Kwa sababu wanasema siku zote raia anayekaribia kufa huwaga anajua kabisa nikiendelea kuongea nitakuja kufa. Na ndio maana hata hospitalini ukimwona mpaka mgonjwa anakataa uji, ujue ana dalili zote za kufa. Na ndio maana hata wao wenyewe wanashindwa hata kuongea. Sasa anafananisha na marehemu anayekata pumzi muda si mrefu. Alafu kingine naweza nikaongeza sasa hivi hii wiki tunaweza tukasema kuanzia Jumatatu mpaka kuelekea siku ya Jumamosi, ina maana kushinda kesho, tunasema wanyama wote wamekimbia, waliobaki mjini wote ni binadamu.
Wanyama
Wanyama wote wamekimbia mji, kwa hiyo waliobaki mjini wote ni binadamu. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia hamasa tunaofanya ni wananchi, wanyama wote hawapo.
una maana gani?
Ninamaanisha kwamba mnyama yule kakimbilia Zanzibar. Na maana mpaka
Wanasema nyinyi mechi yao hamkufanya promo na wenyewe wamegoma kufanya promo.
Naweza nikasema ukienda kwenye mechi ambayo mnamo tarehe 20, ilikuwa tarehe 5, watu tuloko tumejaa kwa wingi ni Yanga sio wao, na wao ndio waliokuwa wenyeji. Mwisho wa siku sasa akaambulia mapato ya mlangoni, sisi tukaondoka na pointi 3 muhimu pamoja na migoli kama yote, migoli kama kifuru pombe. Sasa kuelekea mechi hii watoto wa Mudi sio kusema labda eti wanashindwa kufanya promo kwa ajili ya mechi, wanajua kabisa wakiendelea kufanya promo wanazidi kujichochea zaidi. Ni sawa sawa wanasema unapopika ugali, ukishaona ugali karibu nataka kuendelea kuiva, bora upunguze kuni. Ila kama utaendelea kuchochea zile kuni, wewe utakuja kuunguza bure. Na ndio maana watoto wa Mudi wakiangalia kuelekea mechi ya tarehe 20 wanaona moja kwa moja dhahiri kabisa kwamba mnamo tarehe 20 kipigo anachokwenda kudondoshewa kwamba Yanga anakwenda kuondoka na matokeo yote mawili. Moja, tunaondoka na mapato kama yote. Mbili, tunakwenda kuondoka na pointi 3 muhimu. Tatu, tunakwenda kuondoka na magoli kama yote. Yani tena tunaweza sipungue kama 5 hivi.
Ngapi?
Yani hapo kama atakuja vizuri vizuri kama amejipanga 5, ila wakija waluwalu 7, kwa sababu unajua mwenye kikosi bora baba teteleki kaka, unamuona katulia tu na kuzumu tu. Jamani, tangia hata ligi wakati nakwenda kuangalia, jamani, nani alikuwa anateteleka? Mara kaweka kambi Uturuki, mara sijui viwanja kakimbia kaenda Mwanza, mara sijui tunaona huyo sasa kwenye meza kimataifa alienda Zanzibar. Sasa leo hii kachafua bali tena kashaenda Zanzibar. Sasa siku zote nakwambia ukimwona mtu anazurura sana, danga hilo. Hata siku zote hata daladala ukiona anazurura sana, ujue kashakosa mapato ya kumpelekea bosi wake, ndio maana anazurura. Mara kaenda Gongo la Mboto, route sio yake ujue. Mara kaenda Kawe, route sio yake. Mara kaenda Mbezi, route sio yake. Alafu sasa tunamwambia mwacheni aendelee kuchafua bahari, hapo atakaporudi hapa maana litarejea kesho. Sasa atakaporejea kesho tunamwambia karibu kiumeni Benjamin Mkapa.
Wanasema zile tano alicheza majini.
Nasema narudia tena, kwanza hata msemaji wao wenyewe kashakatisha tamaa. Unajua msemaji lazima uhamasishe mashabiki wako, hata kama timu lako bovu babaju babaju, lazima uhamasishe mashabiki waende Benjamin Mkapa uwanjani. Lakini msemaji kama anatokea kwenye vyombo vya habari anasema wenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa, anamaanisha kwamba una roho kama una roho nyepesi kama mapupu na bandama, kaa nyumbani kwako. Kwa sababu yani ye mwenyewe dhahiri kabisa akivuta picha kwenye mechi 4 za mwisho anaona kabolonga, yani wanasema kwamba kaenda kama kibajaji, tena bajaji lile bovu. Alafu sasa akivuta Yanga kwenye mechi 4 za mwisho kafanya vizuri kweli kweli, ukianza kwenye mechi za kimataifa, ukija kwenye FA, ukija kwenye ligi kuu. Sasa mtoto wa Mudi anakata tamaa, anaona FA kwanza cha kwanza kakosa, akija kwenye ligi kuu huku chupili chupili, point alizokuwa nazo za kupepea. Na tumwambie mpaka sasa hivi leo wale shirikisho la mpira CAF wameshafuta rasmi mashindano yale ya kombe la shirikisho wameyafuta. Sasa toto la Mudiri lisipojiangalia vizuri vizuri, sidhani hata msimu ujao, kwa sababu kule anayekwenda kwanza, niwakumbushe, anayekwenda kushiriki michuano ile la African League mwenye pointi nyingi na alobeba makombe mengi. Sasa mimi ukiangalia na pointi nyingi alafu nimebeba makombe mengi, ni jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi asipojiangalia vizuri vizuri.
Wanasema wao wako nafasi ya 5 Afrika.
Nafasi ya 5 ilikuwa msimu gani kaka? Nafasi ya 5 hata ukienda kwenye renti za kafu zenyewe hawamo. Jamani, kafu wenyewe juzi juzi wametoka kuwapongeza wale mashabiki. Hivi mtu anatokea kabisa anakipongeza, anasema nakipongeza na wapongeza mashabiki kuwa bora. Yaani anashindwa kuipongeza timu juu. Anasema juzi juzi tu hapa kafu ametoka kuwapongeza. Hajaipongeza timu, amewapongeza mashabiki. Ndio hapo hapo una watoto wako wawili nyumbani kwako. Mmoja kapongezwa mwanasarakasi bora, alafu mwingine kapongezwa mwanafunzi bora darasani. Hivi yupi utalia, yupi utasikitika? Lazima msikitike huyu alopewa mwanasarakati bora. Kwa maana mwanasarakasi bora timu ile ya watoto wa Mudi, ila mwanafunzi bora ni wale mashabiki. Kwa hiyo unaona jinsi gani kumbe mashabiki wako bora, timu mbovu. Sasa tutakwendaje kubeba ubingwa? Kwani wale mashabiki ndio wanaocheza? Ndio maana nimekuambia kwenye ramani hii ya mpira mtoto wa Mudi kapotea. Sasa na sisi kutokana kule sasa mpaka sasa hivi ile timu washafarakana. Sasa sisi tunataka tuende tukaendelee kuibomoa zaidi mnamo tarehe 20. Hatuna huruma hata chembe. Umeona ndugu yake jana kashona kijola yule Azam yule. Kwa hiyo sasa ile nafasi ya pili tunaona kuna vita kali kweli kweli kati ya wauza juisi hao wawili.
Mo Energy na muuza Azam Cola. Kwa hawa wana vita kali kweli kweli. Kule nazidi kupepea mimi kwa sababu nikimgaragaza Jumamosi na mzidi pointi 12, baba atanikuta leo mimi huyo. Ndio maana kwamba ile timu mpaka sasa hivi huaga naifananisha na pombe ya ngomani. Kwa sababu pombe ya ngomani hata mpita njia anajichotea tu. Kwa sababu ukiangalia lale si mpita njia kajichotea tena, kajichotea mara mbili, kadibua kwenye pipa, kadibua kwenye ndoo, ndio maana kagongeka mara mbili. Anakuja yule mtoto yule nani yule Mashujaa jamani, hata Mashujaa kumbe yuko bora kuliko watoto wa Mudi jamani, eh? Kumbe Mashujaa kasajili yuko bora kuliko mtoto wa Mudi. Kadufuriwa tena, kadufuriwa sio kwenye ligi, kwenye kombe lile ambalo anasema lazima mtu atoke. Wamepigana zile dakika 90 zile. Tena shukuru mtoto wa Mashujaa walikuwa pungufu. Yaani goli lenyewe watoto wa Mudi walikuwa kulipata. Tena ile maisha kumbulela butoa huko nje, yani goli la penalti ile. Lakini vinginevyo Mashujaa kama angekuwa wameenea, mtoto wa Mudi alikuwa na kandwa kule. Lakini amekuja kusawazisha, wakaenda kwenye mkojo wa penalti. Sisi kwenye mkojo wa penalti waga tunakwenda kushuhudia sasa nani ana golikipa bora langoni na nani ana shati golini. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi akawa na shati golini. Dakika 90 pia kule.
Wanasema hata nyinyi penati hamziwezi.
Ewa, niwaambie watoto wa Mudi kwanza, sisi tunavyowasajili wachezaji huwaga tuwasajili kwa ajili ya penati. Wanasema penati hazina mwenyewe, na ndio maana ukija hata kwenye ligi sisi tuna pointi nyingi kuliko hata magoli. Au tena msimu huu naweza nikasema tuna vyote. Tuna pointi nyingi, tuna magoli mengi. Kwa hiyo sisi kwenye upande wa penati, ndio maana kule kuna mchezaji wao anaitwa Saido. Mwaka msimu uliopita juzi juzi tu hapa walienda kulingana magoli na Fiston Kalala Mayele. Unaona bana? Sasa watu wakawa wanapiga mahesabu magoli waliokuwa nayo Fiston Kalala Mayele yote blockbuster one misery. Yani magoli yote hamna penalti. Lakini ukienda kwa Saido kulikuwa kuna magoli karibu 8 zote penalti. Hata msimu huu goli alofunga kwa njia ya kawaida ni kweli, lakini magoli yake yote kwa njia ya penalti. Na ndio maana hata kipindi kile walikuwa wanasababisha tu apate kipenalti, wanampa nani? Saido. Na ndio maana tukawaambia TFF ifikie kipindi magoli ya penalti afutwe. Na ndio maana hata safari Saido mpaka sasa hivi yani anachechemea. Unajua ule mwimbo tunachechemea wa Msondo ule. Kwa hiyo sasa unaona ni jinsi gani kwamba sisi hatuna magoli ya penati. Hebu mtafutia kwenye ligi, yani ukipata goli la penati aidha moja au mawili, lakini kwa watoto Mudi magoli ya penati yako kama yote. Unaona? Kwa hiyo wanasajili wachezaji kwa ajili ya magoli ya penati.
Mzee wa utopolo jeuri unaitoa wapi?
Na itoa kulingana kwanza niwaambie, unajua ili shabiki aweze kujidai na timu iwe bora, kwanza naanza kwa viongozi. Hata nyumba unavyojenga mtaani kwako, hata wewe kesho usije ukategemea ukalipua msingi chini, alafu juu ukakarabati vizuri kama singi lako bovu, yani msingi ukawa bovu. Haki ya Mungu hiyo nyumba kae nao mbali. Ndio maana unasema uimara wa nyumba ni msingi. Ndio hii tunakuja kwa viongozi. Sisi kwanza tuna viongozi ambao kwanza kwenye mpira wamebobea. Unaona bado? Tunaona kwenye mpira wamebobea. Hebu nitafutie, unajua mpaka nasema viongozi wamebobea, angalia kila mechi wanakwenda uwanjani na ile wanaangalia kati ya wanaangalia kwanza anayenifaa msimu ujao ni nani na sio nifaa msimu ujao ni nani. Unaona? Lakini nitafutie picha au video ya Mangungu akiwa na timu yake uwanjani. Wapi? Alijaribu kwenda mechi moja tu Benjamin Mkapa City kwa na Namungo, walishonaga kilitembea kifurufumbi cha mawe, mechi imeisha saa 12 amekuja kutoka. Mangungu amekuja kutoka saa 3 usiku. Baada ya hapo Mangungu hajawahi kukanyaga tena uwanjani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba ile timu mpaka sasa hivi kwanza uongozi mbovu, wachezaji wazee, management, yani naweza kusema ile timu zote mbovu. Angalia hata juzi walipokaa kwenye kikao. Hivi unapiga hesabu hivi, kiongozi wa klabu ni nani? Si mwenyekiti au wanamuita rais kama tunavyomuita si engineer. Sasa mtakuwaje mumchukue mfadhili peke yake, mwende mkakae section chamber, nyinyi rais hayupo kweli? Jamani, mwe mnasema katiba inasemaje?
Katiba?
Kwani ile klabu iko chini ya nani mpaka sasa hivi? Ipo chini ya nani? Unatuona sisi kwa mfano sasa hivi. Sisi hatujaondoka sasa hivi mpaka mamlaka ya juu na anayepanga ratiba zote hizi tunaona tunaenda kwenye hamasa, tunaenda kwenye ni rais. Sasa rais mnamtenga, mnakwenda section chamber peke, mnakuwa kama ganga kienyeji. Hiyo timu lazima iwe mbovu. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kama mnamtenga mkuu wanaita kaya, mkuu wanasema hata nyumbani wanasema kichwa cha nyumba. Sasa mkimtenga wewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kawapiga makofi na walani. Sasa na ndio maana ukiangalia hata huku tumekwenda zaidi safari hii, tukaona twende na ile anasema tuwape hii timu wazee. Kwa hiyo unaona jinsi gani wazee kwanza wanatubariki kwanza kwa kuwathamini, lakini kule kwa wazee wametupwa. Ingawa anasema sasa hivi mpira sasa unahitaji vijana, lakini mzee ndo wa kwanza kuliona jua, mzee wa kwanza amekula chumvi nyingi, na ndio maana mzee lazima tumthamini. Lakini kwao kule wazee wamewatenga. Mangungu, nitafutie picha yoyote au video yoyote Mangungu akiwa uwanjani wapi? Hamna. Tunamuona ame, yani ame sasa hivi amekuwa kama ndo rais wa ile timu. Unaona bado ukija Mudi mwenyewe cha kubanga yule anaonekana kwenye matukio yale ambayo anaona akiona amekwama ndo anaonekana, lakini wakipigika haonekani. Kwa hiyo unaona jinsi gani ile timu yenyewe kwanza mpaka sasa hivi unaona mpaka sasa hivi kiageni kule. Kwa taarifa za chini nasikia kaachia ngazi kule. Wanataka kumrudisha nani? Babla. Babla mwenyewe ni mwenyewe cha kubanga.
Msimu uliopita juzi juzi tu hapa aliwachangishaga watoto wa Mudi hawa, akasema changeni bukubuku. Jamani, mna kumbukumbu jamani? Alisema changeni bukubuku twende tukaujenga uwanja wapi? Wa Bunju kule. Alivyoona kibubu kibaba kimejaa, kakurupuka kakimbia. Alafu huyo huyo wanataka kumleta. Kwa hiyo
Kajenga uzio.
walisema mpaka na uwanja, lakini sasa nikaa najiuliza huo uwanja nakwenda kuujenga, mbona hapa katikati tuonaga hata mechi za kirafiki, tunaonaga hata mechi za kirafiki anaenda kucheza Chamanzi kule. Kwa wale hawana shamba bali hawana uwanja bali wana shamba. Sasa huyo huyo ambaye amewapigia amewatafunia zile bukubuku zile, huyo tena anamrudisha tena. Kwa hiyo tuambie ile timu aka Kausha Damu aka Pombe ya Ngomani, naweza nikasema pale wanaishi kwa siasa, pale hamna timu pale. Nimesema unakiendelea vile vile na kwenda kubeba misimu 10 mfululizo.
Wanasema yule Babla ndo kiboko yenu.
Ewa, Babla kiboko yetu atakuja kushindana na vidume vilivyokuwepo humu ndani baba. Kuna vidume humo baba. Yaani kwanza uongozi wa GSM uko vizuri kaka, sikwambie mtu. Kwanza injinia mwenyewe kwanza kwenye swala la mpira wa miguu amebobea. Hebu angalia yule CEO tuliomleta. Na ndio maana hata juzi juzi chupu chupu tuingie nusu finali. Lakini kwenye kombe la shirikisho lile tuliingia finali, mtoto tukatolewa kwa kanuni kule. Unaona bado ukija kwenye ligi nani kwenye juzi ile kombe la klabu chupu chupu tumedhulumiwa tu ile goli, lakini vinginevyo sasa hivi tungekuwa tunadema dema tu nusu finali kule. Tushazoa hela kama zote. Lakini unaona jinsi gani kwamba viongozi wako makini nini wanafanya. Ukitaka uamini. Sasa sio wanataka kumleta nani? Tutaona sasa nani kubora nani mbovu. Kesho kutwa tu Jumamosi hapa. Bwana nakwenda
Tupangie sasa. Tupangie kikosi chako cha Jumamosi cha mauaji.
cha mauaji. Na kwanza golini kwanza Djigui Diarra mdaka mpaka upepo mpaka comment za kwa Instagram. Namba 2 anakwenda kusimama Yao Yao, tumeona karejea. Namba 3 anakwenda kusimama Lo Malisa waziri wa maji. Namba 4 anakwenda kukaa kama kawaida Jobu. Namba 5 anaenda kukaa kama kawaida Mzanzibari baka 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 de. Alafu namba 5 hiyo. Namba 6 anakwenda kumsimamisha kama sio mdogo wangu. Nini sema kama mdogo wangu tu yule Mudathir Yahya tulimpa day juzi juzi hapa. Namba 7 naenda kumkamatisha kama kawaida mzee wa kuchomekea Afsa Max Nzengeli. Namba 8 naona kijana kashapona, unamjua Dr. Khalid Aucho. Namba 9 nampelekea moto, nakwenda kumpeleka kijana lotoka pale Zambia Msonda Msonda. Namba 10 semjua nini Blockbuster One Music Aziz Ki. Namba 11 kuna miamba iko miwili. Kocha mwenyewe achague. Anzishe mdogo wangu kutoka Iringa aka striker hatari la kimataifa Mzize, au akiona hiyo Mzize anaweza akampumzisha kwanza, akaanzisha na Gwede Gwede Moto.
Ona kwenye kikosi chako sijamsikia Pacome.
Baba, mimi namuua. Sasa huyu Pacome huyu nataka amwangalie kwanza kwenye namba ile ya namba 9 ile. Pale kuna mtu atakuwa anamsikilizia kwanza. Ndio maana huyu kwanza tunakumbuka alikuwa majeruhi. Kwa hiyo huyu namsikilizia kwanza. Ila hiyo nimetamka mimi. Sasa kocha matoka yake kama atasema kwamba kashakuwa fit, maana hapo kwa sababu karibu mechi 3 hajacheza. Ndio maana nimempumzisha. Kwa hiyo master mwenyewe Gamondi ataangalia kati ya huyu na namba 9 aanze Msoto au aanze Pacome master. Kwa
Sasa na taarifa Dube bwana amewapeleka Azam FC pale TFF wanasema yeye mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Umezipata hizo?
Kwanza taarifa zake mimi nilishazipata wrong time ago nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania. Hata yeye mwenyewe Dube jamani, hata Mungu anamuona jamani, amekuja Azamu hana hata ndevu.
Dube huyo.
Sasa hivi ana ndevu kama zote. Mechi za kimataifa anazisikia tu akishiriki kombe la shirikisho lile jamani, wanaishi wakianzia nje akija hapa biashara imeshaisha, wakianzia hapa akija ukienda kule biashara imeshaisha. Kwa hiyo unajisikia hata yeye mwenyewe anaangalia kwamba kwanza yule ni mchezaji ambaye wa kimataifa, anataka aonekane kimataifa. Haiwezekani kila siku anacheza ligi za ndani. Kwa hiyo sasa kama mchezaji mwenyewe ameshasema timu hii sitaki tena kuichezea, kama kuna mkataba aidha uvunge, na kuuvunja bwana ni kitu simple, unawapelekea tu pesa. Kwa Azamu hasitaki kumng'ang'ania mtoto wa watu. Mtoto wa watu kashaona ile nyumba ni mbovu. Kwanza ishiriki mechi za kimataifa, inaitwa timu ya hapa hapa, na ndio maana kwamba tukutane msimu ujao, afu tuone Dube atacheza wapi. Wanasema kwenye masuala yale wanasema ndio maana sometimes wanatuonyeshaga sisi vidole. Tunaambia sisi huko hatumo.
Nyie hamuhusiki.
Sisi hatumo. Ila mimi nakuja sisi hatupo, lakini nakwenda kwenye kauli moja. Nisikilize kwa makini. Sisi hatupo. Alafu narudishia akiendelea kutuonyesha vidole sisi na kwenda kwenye kauli kwamba aliyemaliza masuala ya Feitoto wamuite yule aje amalize na masuala ya Dube. Sisi tumeelewana. Yaani sisi kwa Dube hatumo. Ila wakituchokonoa zaidi, wakitaka kutuonyesha vidole tuna sisi
Kwa hiyo nyinyi hamumtaki Dube.
Au hamuhusiki?
Sisi hatuhusiki. Mchezaji mwenyewe kwa pale, na ndio maana mpaka sasa hivi kala moto lipo kwa Dube na viongozi wake. Sisi hatumo. Ila akiendelea kutuonyeshea tunarudishia jibu kama lifuatalo.
Wanasema mnalipa kisasi.
Alo mali, nimesema hivi, kwani kwa Feitoto ilikuwaje? Na ndio maana nimewaambia wasitake kumtafuta mchawi. Alomaliza masuala ya Feitoto, amalize na masuala ya Dube.
Wewe Utopolo una kisasi na Azam?
Nani mimi? Mimi kwanza Azamu na kisasi kwanza nilichukuliaga Feitoto akiwa na mkataba ndani ya Yanga.
Ulikasirika.
Hilo la kwanza. Tena nilikasirika, nilivimba kweli kweli.
Kwa nini?
Mchezaji yupo ndani ya mkataba na sheria ziko wazi. Mchezaji akiwa kwenye klabu akiwa na mkataba wake, huwezi kuongea na mchezaji mzunguke kwenye viwambaza na wakati viongozi wapo. Nenda kwa viongozi, nenda kazungumza, lakini Azamu alichokuwa anakifanya. Alafu Feitoto alikuwa anamtaka.
Una ushahidi Utopolo?
Ushahidi upo kaka, alikula kandarasi ya miaka 10. Sasa nihesabie tangia, yani Feitoto Faisal alikula Yanga hapa mikataba miaka 10. Sasa nihesabie tangia alipotoka kwenye timu yake ile ya JKU ile ya Zanzibar. Sasa nihesabie tangia aliposajiliwa mpaka sasa miaka 10 imeisha.
Mtoto si alisema yeye bwana hamtaki GSM.
Aje mkataba wakati unasajiliwa GSM hakuwepo, na wakati una sign GSM hakuwepo.
Anasema GSM alikuwa hapo kesi.
Nimesema yale ni maneno ya mfamaji. GSM hawana mambo kama hayo.
Kwa hiyo wewe una kisasi na Azam.
Mimi sina kisasi. Kwanza mimi naweza nikasema mimi kama mimi. Unajua shabiki, ngoja, klabu kama klabu haina kisasi na mchezaji.
Ulikuwa unaendelea kuwataja.
Ila sisi mashabiki na wanachama tuna visasi na hawa viumbe. Moja, walichukua Faisali. Mbili, juzi juzi wametoka kutuumizia wachezaji wetu. Master Pacome, walituumizia Yao Yao Kouassi, walituumizia Makutube, hawa Azamu hawa. Juzi juzi tu hapa tena walicheza, nimekombe Dube mwaka gani si yule pale kapona?
Si nao wanasema mliwahi kumvunja mkono Dube? Si Mwamnyeto alimvunja mkono?
Nimekwambia hivi bwana, high trend kama hii ya juzi kaka. Tena naweza nikasema kwenye mechi za kimataifa watufanya watukosi ni Azamu, eke wafunga madishi. Sasa madhambi yale tunataka kama maana nusu finali hii ya FA tumemkosa. Sasa tunamtaka kwenye finali ya FA. Sasa kule ndo tutakwenda kuonyeshana umwamba. Je, alitufunga siku ile yale magoli kibahati mbaya, tulikuwa tuna mawazo yetu kwenye meza ya kimataifa, au alitufunga kwa kikosi chake alichokuwa nacho? Ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata, basi Azamu kuwekee finali Babati Manyara huko tutakwenda kuonyeshana umwamba na kwenda kumnyoa mapema.
Bado yani hata hatua ya nusu finali hujafika, unawazia finali.
Nusu fainali mpaka sasa hivi kwa ratiba nilizokuwa nazo, kitoto nilichopangwa nacho ni kibonde kweli kweli, na kwenda na kibamiza kile kitoto.
Tani kapigwa na mtoto huyo huyo.
Nimekwambia hivi, unajua kwanza katika Tanzania hii hata wasemaji hata vilabu vyenyewe uoga vinapost, tunasema bwana, ni heri ukutane na shetani kuliko kukutana na Yanga. Yanga ni hatari, Yanga inapiga, Yanga inanyuka, Yanga inadufua.
Wewe wewe wewe.
Vilabu wenyewe. Wewe unafikiri hata ame juzi kuambia wale mashabiki kwamba jamani tarehe 20 wenye roho ngumu, twende Benjamin Mkapa. Si mjinga yule, anaona kabisa.
Benchika akasema waogopi nyinyi.
Mchicha kwanza kwa swala lile ambalo amelionyesha juzi wakati amecheza na EF pale Singida, ni kitendo ambacho yeye mwenyewe mpaka sasa hivi anatamani kuondoka ile timu.
Swala lipi? Kwa hiyo kocha tafakari.
Hivi wachezaji, benchi la ufundi, management zima ya klabu inakuacha uwanjani kweli?
Si anatafakari?
Swala yule alikuwa anatafakari. Unakumbuka alipobagajuliwaga na nani wale? Nani wa Tanzania Prisons? Ilikuwa ni mkoa Morogoro. Unakumbuka alipobagajuliwaga kule? Mwisho wa siku sasa yule Mchicha alikimbia, alienda kwao. Alipoulizwa kana kwa nini, anasema alienda kuongeza kozi ya ukocha amfikie profesa nani? Profesa Gamondi. Mwisho wa siku majibu amerudi sasa. Tena amerudi akiwa pale pale na Singida pale kwamba bwana umefeli.